Nimekuja hapa kwa sababu mimi niliwaeleza tutakuwa na program ya affordable housing, na kwa hiyo affordable housing tutajenga nyumba, tutajenga hostel na tutajenga masoko. Nyamira hoye! Sikizeni bwana, leo hii Nyamira kutoka hazina ya affordable housing tuko na shilingi bilioni 15 ya Nyamira County. Tayari nyumba 3,000 inaendelea hapa Nyamira, zingine 3,000 tunaanzisha hapa Nyamira. Hapa Nyamira soko tunajenga mpya soko 8 hii Nyamira. Leo nimeanzisha soko ya Ikonge, soko ya Ekerenyo inaendelea. Tunaelewana? Na watu wa Nyamira hapa, mimi nataka niko na story yenu. Si hapa Nyamira ndio headquarters? Si hapa ndio headquarters? Hapa mimi nimeamurisha mjengewe soko ya kimataifa ya shilingi milioni 350, na mwezi ujao mimi nakuja hapa Nyamira kuanzisha hiyo soko. Nyamira hoye! Pia huyu mjumbe wenu ameniambia tujenge soko ingine hapa Nyamaiya. Amesema soko ingine tujenge pale Miruka. Ama mnasemaje? Tujenge soko pia Miruka, na tujenge soko ingine Manga, na tujenge soko ingine Magwagwa. Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba mama mboga, wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, pia na wao tutawapanga wafanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna stima, mahali kuna maji, ndio tuhakikishe ya kwamba biashara ya kila mwananchi inashughulikiwa. Mimi nawauliza nyinyi wangwana wa hapa Nyamira, mnasema tuendelee ama tuendelee? Nilikuwa katika uwanja huu, watu wa Nyamira mliniambia ya kwamba tulete university ya Nyamira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo hii nimeweka jiwe la msingi kwa hospitali kwa university ya Nyamira hapa Kiabonyoru. Hiyo university hapo tumeweka milioni 800 ya kwanza ya kuanzisha hii university yenu, na tayari mijengo imeendelea. Mwisho wa mwaka huu wanafunzi wa kwanza wataingia university mpya ya Nyamira this year before the end of the year. Mimi nauliza nyinyi Nyamira, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si mlisema nijenge university? Si university ndio hii inaendelea hapo? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi watu wa Nyamira pia mliniambia wakati nilikuja Sironga, mkaniambia hata na nyinyi wakati mimi najenga ile stadium kubwa ya Talanta kule Nairobi, pia nijenge stadium Kisii na nijenge stadium hapa Nyamira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia Bwana Amos Nyaribo hapo, na nimeambia hao wabunge wetu hapa tuko na shamba ekari 11, si ndio? Na mimi nimeamrisha, waziri wangu yuko hapa, hiyo stadium yenu in the next 1 month nakuja kuanzisha hiyo stadium, na ndani ya miezi 9 nataka hiyo stadium yenu imalizike, ndio muweze kuwa na stadium ya kimataifa hapa Nyamira. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nijenge stadium? Mnasema tujenge stadium? Mnasema tujenge stadium? Wale wanasema tujenge stadium nione kwa mkono, wale wanasema tujenge stadium. Vile vile mimi nimekuwa hapa Nyamira siku nyingi. Nimeenda hapo kwa hospitali yenu. Mimi najua hii hospitali inasemekana ni level 5, lakini haijafika. Haijafika. Tuambiane ukweli, haijafika. Si namna hiyo? Sasa wacha nimepanga mambo. Juzi nimetumana kwa gavana wenu hapa Bwana Nyaribo.
Watu yangu kutoka Ministry of Health, watu yangu kutoka wawekezaji wengine wamekuja, na sasa tumekubaliana wiki ijayo tarehe 19 mimi naenda kule Italy, na safari yangu ya Italy ni kwenda kusain mkataba ya kuweka bilioni 1 hospitali ya Nyamira hapa kwenu. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni watu wa Nyamira. Si mnajua railway ilikuwa imekwama kule Naivasha? Mimi nilisema hiyo railway itoke Naivasha, ipitie hapa Nyamira, iende Kisumu, iende Malaba, iende Kampala, iende mpaka DRC kule Kasese. Nyinyi mnanielewa? Na nilisikia kuna watu walikuja hapa na fitina, watu ambaye hawana mpango wala sera, wakakuja kuambia ati hakutakuwa na station hapa Nyamira, ati Ikonge hakuna station. Si mimi ndio mwenye kujenga SGR? Ni mimi ama ni wao? Ni mimi ama ni wao? Mwenye kujua kama iko station ni mimi ama ni wao? Mwambie wale watu matapeli, wale watu wa uongo, wale watu wa propaganda, kama wewe haujajenga hata barabara ya murram ya kwenda kwako, wachana na SGR. Wewe uweze kujua mambo ya SGR. Tunaelewana my friends? Hiyo SGR yenu hapa hapa Ikonge Nyamira tunaweka station kubwa ya milioni 300 ya kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi watu wa hapa, ile soapstone yetu ya Kisii, ndizi ya Kisii, chai ya Kisii, mazao ya Kisii itaingia na ya Nyamira itaingia hapa kwa SGR, ikienda Nairobi, ikienda Mombasa, ikienda China, ikienda Marekani. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si mliniambia nipange uchumi? Si mliniambia nipange uchumi? Ile interest rate ilikuwa juu, nimeteremsha chini. Ile inflation ilikuwa juu, nimeteremsha chini. Ile mambo ya exchange rate dollar ilikuwa imefika 160, nimeteremsha imefika 129. Ile mambo mingi ilikuwa imeharibika, nimenyorosha. Tunaelewana? Mpaka saa hizi wale contractors wote walikuwa wametoka, mimi nimewarudisha kazini. Hapa Nyamira mimi nilikuja last year, ni kweli ama si kweli? Ile barabara ya kutoka Eronge, si namna hiyo? Hiyo barabara inaenda mpaka Chepilat, hiyo barabara inaenda Chenja, hiyo barabara inaenda Simbauti, hiyo barabara inaenda mpaka Tendereti. Hiyo barabara kilomita 61 nilikuja last year. Saa hii tumeweka lami kilomita 30 tayari, na kufikia mwisho wa mwezi mwaka huu tutakuwa tumekamilisha 61 kilometers ya barabara ya hapa Nyamira. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Pia wakati nilikuja last year kulikuwa na barabara ilikuwa imekwama pale Amabuko, kulikuwa na barabara ilikuwa imekwama Manga, ile ya kwenda mpaka Motemomwamo. Hiyo barabara saa hizi ni 38% complete. By the end of this year tutakuwa tumekamilisha hiyo barabara. Ile barabara ingine ilikuwa imekwama Kemera, ile inaenda Kiendege, hiyo barabara saa hizi inaendelea. Na kesho mimi naenda kuanzisha barabara yenu ingine ambayo inatoka Keumbu ikuje mpaka Kiendege, kwa sababu nimesema hii Nyamira haitawachwa nyuma katika mambo ya kuendesha mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Alafu huyu mbunge wenu Bwana Steve Mogaka akaniambia kuna barabara ingine hapa kwenu inaitwa Magondo, Magombo. Hiyo barabara ya kutoka Magombo kwenda Bondeni kwenda Kebirigo mpaka iende mahali inaitwa Motagara. Hiyo barabara nyinyi mnamjua? Mnajua hiyo barabara? Huyu mjumbe nyinyi ndio mlimtuma. Hiyo barabara tutengeneze, tuweke lami. Tayari mimi nimetangaza kandarasi. Mwezi ujao, mwezi gani? Mwezi gani?
Mwezi wa Mei contractor anafika hapa Magombo, alafu hiyo barabara tutatengeneza iende Bondeni, alafu iende Kebirigo, alafu iende Motagara. Ama mnatakaje? Ama mnatakaje watu wa Nyamira? Nimekubaliana pia na huyu muungwana anaitwa Nyamoko, kwa sababu kule kwake ndio tunajenga ile university. Tumekubaliana kuna barabara pia inaitwa Jabera. Nyinyi mnajua hiyo barabara? Alafu inaenda Nyamusi, alafu inaenda Nyamaiya. Hiyo barabara pia nimetangaza kandarasi, inaanza next month. Tuendelee ama tuendelee? Alafu akaniambia kuna barabara ya Tombe, ile inaenda Isinta, alafu inaenda wapi? Gitaru. Kwani nyinyi hamjui hii geography? Mbona mnakaa kama nyinyi si watu wa Nyamira? Hiyo barabara tuendelee ama tuendelee? Hiyo pia tuweke lami, tujenge hiyo pia tuweke lami. Basi tayari nimetangaza hiyo barabara tutatengeneza. Alafu kuna barabara ingine ya Sosera. Ama nyinyi hamjui Sosera? Nyinyi mnajua Sosera, nyinyi watu. Hiyo barabara nitengeneze vile vile. Mnasema tutengeneze ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo barabara. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nyamira, pia mimi nimefika hapa leo kwa sababu mliniambia mnataka kunywa maji safi. Hapa tumewapatia mradi wa milioni 450 kuweka maji kutoka hapa kwenu. Hiyo maji iende mpaka Kebirigo. Hiyo maji iende mpaka ifike Nyaramba. Hiyo maji iende mpaka Nyaramba. Na hiyo maji iende mpaka Miruka. Kilomita 40 ya pipeline tunaweka hapa, ndio nyinyi mkunywe maji. Watu 15,000 watakunywa hii maji nimekuja kuanzisha siku ya leo. Watu wa Nyamira, nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee siasa ya chuki na ukabila na fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge reli, tujenge barabara, tujenge affordable housing, nijenge masoko, nijenge barabara zenu, niweke maji, niunganishe stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi? Mnajua wale jamaa wanajaribu kushindana na mimi, hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango, ni fitina, ni ukabila, ni chuki, sijui nini. Wale watu wanatosha mboga. Nyinyi mkipima wale jamaa wanatosha mboga. Na hata nyinyi mkipima, mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Watu wa Nyamira, nani anachagua MCA? Nani anachagua mbunge? Nani anachagua gavana? Nani anachagua rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnampima na kazi ama na sura? Ni kazi ya matusi? Ni kazi ya masarakasi? Si kila mtu anapimwa na kazi? Ama ni aje? Wale wanashindana na mimi, kuna kazi wamefanya hapa? Kuna shule wamejenga? Kuna barabara wamejenga? Kuna kanisa wamejenga? Mimi nawauliza, kuna university wamejenga? Mumewaona na maji? Kazi yao ni one term, Kasongo must go. Hawa watu ni mafala bwana. Wale watu ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ni watu mko na akili, mtapima kila mtu na kazi yake? Ama mnasemaje? Kwa hivyo tuendelee na kazi. Mnasema niendelee na kazi? Lakini Nyamira niwaulize, si mnajua wale jamaa wanashindana na mimi? Mkipima kuna mtu size yangu pale? Iko mtu size yangu pale? Wale watu wako chini sana bwana. Ama namna gani? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Hebu nione tutam ya Nyamira, nione tutam, tutam, tutam. Niendelee na huyu Nyaribo, niendelee na mama county, niendelee na Steve Mogaka, Niendelee na mama wetu Jerusha. Hebu nione wala wanasema tuendelee na hii timu yetu ya maendeleo. Basi na tuko na huyu mama Moya, Mayaka pia yuko area. Tuendelee na huyu mrembo. Huyu Mayaka tuendelee na yeye kabisa. Basi mimi niko hapa na kiongozi anaitwa Fireman, Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki.